Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora limekamata mtandao wa watu 9 ambao wametajwa kuhusika na tuhuma za mauaji pamoja na kuendesha biashara ya mauziano ya viungo mbalimbali vya sehemu ya mwili wa mwanadamu. Sasa kamanda wa polisi Tabora Richard Abwao amesema mtandao huo umekamatwa ikiwa ni siku chache tu baada ya kutokea mauaji ya kinyama ya binti mmoja huko wilayani Sikonge mkoani humo ambaye aliuawa na kutolewa sehemu zake za siri. Amesema kufuatia tukio hilo la mauaji, jeshi la polisi lilianza kwa kuwakamata watu watatu baada ya kuwatilia mashaka, ambapo alimtaja mganga wa kienyeji ambaye amekuwa akinunua viungo vya mwili ikiwemo sehemu za siri za jinsia zote pamoja na matiti. Ndo tulipofikia sasa hivi wanadamu, ndo tulipofikia Watanzania. Watu tena wanakuwa wananunua viungo vya binadamu, sehemu mbalimbali za viungo vya binadamu za mwili, sehemu za siri za jinsia zote, lakini pamoja na matiti. Jamani, kweli hata huyo mganga anayekuagiza vitu hivyo, si inabidi umtazame mara mbili mbili, umuulize hivi, akili yako nzuri kweli? Lakini tena binadamu tena roho zimegeuka, watu tena tamaa zimewashika, mtu anaenda anamuua mwanadamu mwenzie, anampotezea uhai, anampelekea mganga wa kienyeji. Lakini uzuri ni kwamba mtandao huo umeshakamatwa, baadhi ya hao watu 9 ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi. Nafikiri inaweza ikawa ni kinga au ni mwanzo mzuri pengine wa kukomesha tabia hii ambayo inaendelea. Ndio maana mauaji yamekuwa mengi, mambo hayaeleweki. Kumbe tu kuna baadhi ya watu ambao wanafanya vitu ambavyo vinakuwa havipendezi katika jamii yetu na sio vya kawaida, na wala sio mipango yetu, na wala sio tamaduni yetu. Tunaomba tu jeshi la polisi lifanye kazi vizuri, lizidi kuwakamata na vile vile kuwatia hatiani na wapate fundisho, iwe funzo kwa wengine ambao wanafanya mpango kama huo ambao wanafanya hao watu huko Tabora. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.